Sisi JKT tuna mkakati wa kujilisha. Kwanza tuna kipindi cha dharura ambacho kilianza 2019 na 20. Baada ya hapo kitaingia kipindi cha 20 na 21 cha kilimo mkakati mpaka 25, 24, 25. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika kilimo mkakati tumejipanga kulima mazao yafuatayo: mazao ya mpunga, mazao ya mahindi, mazao ya maharage, mazao ya choroko. Ndio tumejipanga nayo kwa ajili ya kulisha vijana wetu. Katika kujipanga katika kipindi cha mwaka 2019 tumelima ekari 8,517. Na katika kipindi cha kilimo mkakati cha kuanzia 21, 22 mpaka 24, 25 tegemea kulima ekari 26,500. Kwa nini zitapatikana hivi? Zitapatikana kwa sababu vijana wanaoingia JKT watalazimika kila mmoja apewe kulima ekari moja moja na sio vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama JKT pia tumejipanga kwa ajili ya mavuno. Tumejenga magodoni makubwa yenye uwezo wa kuchukua magunia yenye kilo 100, magunia 100,000 katika sehemu za Rukwa katika kisiwa cha 847 na Chita sehemu hapo tutakapolima mpunga. Kwa hiyo sasa hivi tunaona tuna mafanikio makubwa. Kingine tumenunua mitambo kwa ajili ya kuvuna, pia tumenunua mitambo kwa ajili ya kilimo. Pia tunajiandaa upande wa Chita kulima ekari 2,500 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, yani furrow irrigation. Na baadaye tutafikia kilimo cha ekari 5,000 kamili kama walivyo wenzetu taasisi zingine. Na mpaka sasa hivi baada ya kuwa tumeandaa kilimo cha ekari 2,500 tutakuwa watano katika nchi hii. Kwa sasa hivi tumeshaanza kuvuna katika hicho kilimo mkakati ambacho tulilima katika sehemu ya Ifakara, kikosi chetu cha 837 tumeshaanza kuvuna, ambapo tulilima ekari 1,000 za mpunga na upande wa Rukwa tulilima ekari 1,000 za mahindi na ekari 200 za maharage. Lakini JKT kwa ujumla msimu huu ambao tuko kwenye mavuno tumelima ekari 8,517 na mavuno yanaendelea vizuri.